Wabunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na leo bwana tuko nchini Uganda kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Waswahili wanasema kwamba ng'ombe wa maskini hazai na akizaa basi huzaa dume. Nimeanza kuamini huu msemo basi una ukweli wake, na hii umemtokea mwanadada Zari the Boss Lady ambaye alikuwa ameandaa sherehe ya introduction nyumbani kwao kwa ajili ya kumuintroduce mwanaume aliyekuwa anaamini kwamba ni mwanaume yuko tayari kufunga naye ndoa. Zari ambaye amekuwa akitamani sana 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 kufunga ndoa, amekuwa akitamani kufanya shughuli kubwa kama za Watanzania, shughuli kama za kina Esma, kina Manara na vitu kama hivyo. Ni kitu imekuwa ndoto yake sana, na tuliona kwamba hata mumewe Ivan Ssemwanga alienda akafanya introduction kubwa sana, lakini hawakufikia ile hatua ya kwenda kufunga ndoa. Lakini kwa Kiuganda introduction na kutoa mahali inakuwa ni ndoa, ila ndoto ya Zari imekuwa ni kuvaa shela, na amekuwa akilazimisha kwa Diamond sana kila siku mpaka anasema my engagement my nini. Amekuwa akilazimisha sana swala la ndoa, lakini naona hakubahatika. Mwisho wa siku mwanadada Zari the Boss Lady akawa amepata mwanaume ambaye ni pastor feki, na akawa ameamini kwamba sasa huyu ndiyo mwanaume ambaye wanaenda kufunga naye ndoa. Mwanadada Zari the Boss Lady akanunua mafanicha, akatengeneza mazingira yote, sare zimeshonwa kimya kimya, akitaka kutrendi sana mitandaoni kwamba amefanya bonge la introduction, na mwisho wa siku anaenda kufanya bonge la harusi. Na tayari alikuwa ameshakaa na wapambe wengi tu kutoka nchini Zimbabwe, marafiki zake, na walikuwa wameshaanza michango ya ndoa. Lakini bana, mambo yameenda ndivyo sivyo, kwa sababu baada tu ya Zari kuweza kufanya hiyo introduction, picha moja ikawa imevuja mtandaoni. Baada ya hiyo picha kuvuja, mwanadada Zari aliweza kuja mtandaoni fast sana kukanusha hiyo picha kwa kusema maneno haya.
So there's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God. So just ignore everything you're reading on the internet.
Wapenzi wa Bunge, nadhani nimesikia maneno ya Zari. Aliweza kukanusha picha hiyo kwa kusema kwamba kuna picha imesambaa mtandaoni, lakini hiyo ilikuwa tu ni video tunatengeneza na mwanaume ambaye ni mwanaume wa Mungu na hakuna kitu kama hicho, na sidhani wala watu wasiamue kupotosha. Kwa baada ya kuwa amesema hivyo kwamba hadhani ni kitu kama hicho, naona wale watu walikuwa wamemtegeshea wakaamua kuvujisha picha zingine zaidi na zaidi zinazoonyesha shughuli ya introduction, kwa Kiganda wanaita kuhanjura. Shughuli serious imekaa mpaka na pombe zile za kienyeji, wazee, ndugu wa Zari, tumeona kuna step mama wake, tumeona kuna baba yake mzazi Zari, tumeona kuna baba mdogo, tumeona kuna mama mdogo, kuna anti zake, yani ndugu kabisa wamejaa pale kwenye shughuli hiyo. Kwa baada ya hizo picha kuweza kuwa zimevuja, Zari alikuja na video anayoelezea tofauti na kile alichokisema mwanzoni, akisema kwamba yeye hataki kujielezea kwa bunch of strangers, watampa depression, na kama tusimpangie maisha ya kufanya, kama vipi tu unfollow. Amekuwa very defensive na hatujawahi kumuona Zari akiwa this sad. Tunaomba uache hiyo video mbunge, alafu tutaendelea.
Guys, being on social media has made some of us slaves, for you. We cannot do anything without people on social media coming out to say, oh, she's doing this, she's doing that, without the criticism, without the judging and all those things. I just kind of feel like I need to get a few things off my chest this morning. We don't need to be out here explaining to you what I'm doing and why I'm doing it and who I'm doing it with. So from today onwards, I'm just going to be in this zone where I'm like, whatever you see on the internet, how you want to perceive it, how you want to take it, how you want to receive it, whatever you're going to be seeing on any gossip pages, just believe whatever you want to believe. I'm not going to be held slave no more just because people feel like we need to know. Like, I don't owe you any fucking Seriously, I'm done. I'm done being out here, trying to explain to strangers, or what are you doing, or I'm doing this, and I don't owe anybody an explanation. Okay, you see what you see, you believe it how you want to believe, you take it how you want to take it. I'm just done. I'm not going to keep being slave for you guys. It's very tiring, trying to be out here explaining to strangers, oh, this is happening. Oh, like, wait a second, why do I even owe you an explanation? Why? Who are you?
Some fucking stranger. And I must be out here explaining my whole life. Oh, no, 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 it wasn't like this. Oh, no, it's like this. Oh, I didn't do this. Oh, like, guys, no, whoa. It's just so much work. Whatever you're going to be seeing on the internet about me, take it, believe it. Matter of fact, you can add your own sauce. You can add your own things there when you're trying to explain to people, you know what Zari did? Add your own juice. Make it very saucy, you know? I'm done. I'm done, guys. Sorry. Imagine being in a space where you need to explain and please over 10 million people. Explain to them what you're doing and what you're not doing. I'm not going into depression because of social media and what they think of me, what they think about my life. This relationship with you guys is done. It's over. Just unfollow if you don't feel the vibes. That's it. I need to show you someone very important to me. You ready? Ready? That's Pops. There's my dad. Look how fly he is. He has WhatsApp. Just don't know who he's chatting to. Look at him.
Wapenzi wa Bunge, mnadhani mmeiwatch hiyo video na mmemwona Zari alivyokuwa down, na ni kitu ambacho tumejiuliza sana kwamba kwa nini Zari alikuwa anataka kuonyesha watu kwamba anataka kufunga ndoa na mwanaume ambaye hajamchunguza, na hii si mara ya kwanza Zari kupata matukio kama hayo. Ni kitu gani kinaendelea? Na kama alivyosema mwenyewe kwenye video yake kwamba hataki tena kuprove mitandao wrong na hataki tena kujiexplain mwenyewe kwenye mitandao, amechoka, it's draining, it's mentally draining, which is very true, kwa sababu mitandao ni kweli inaweza kukupa depression. Lakini kupitia Insta story yake Zari amekuwa very sad. Ukipita na posti vitu vingi sana unamwona kwamba she's very down na hii ndoa, baada ya kuwa watu wameposti picha kwamba ni mchungaji feki, wameweza kutoa mafaili yake. Tumeona Zari amekuwa mentally drained, tumeona amekuwa so sad. What do you think? Zari anatakiwa atulie tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alhamdulillah amemwachia at least ako na urithi wa mumewe na at least ako na watoto wakubwa wazuri tu, basi ange concentrate na watoto, japo kwamba anahitaji mapenzi, basi angeweza kufanya mapenzi yake kimya kimya bila kulazimisha ndoa, kwa sababu mwisho wa siku ndoa zote huwa zinamtokea puani. Lakini again hatuwezi jua kitu gani kinaendelea kwenye kichwa cha Zari, ila tunampa pole sana kwa tukio hili kubwa lilomkuta, kwa sababu tunaweza tukasema ni bonge la tukio na imekuwa ni aibu sana, lakini atafanya nini? Tayari ndio mambo yameshakuwa hivyo. What do you think, guys? Please comment down below na usisahau kusupport Original East Media kwa kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa Mombea kama yote. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Kisautu Nsera na sign out. Bye bye.